UDA, uruke uende huku uende kule, nguzo yetu, msingi wetu, our foundation si mwingine isipokuwa majority leader wa Wakenya wote, ndugu yetu Aden Duale. Nataka kumtambua kiongozi wa ANC ndugu yetu Madividi Musalia Mudavadi. Nataka kumtambua kiongozi wetu wa Senate. Siku moja nikiita leader Kindiki akaitika yeye, nikamwambia si wewe leader, ni Moses Wetangula wetu wa Senate. Nataka kumtambua ndugu yetu Rigathi Gachagua ambaye ni kinara walioleta vuguvugu la kumwambia Uhuru Kenyatta, sisi hatutauziwa ukabila, sisi hatutauziwa uoga. Ndugu yetu Rigathi Gachagua, mbunge kutoka Nyeri. Wako watu kwa uwezo wa Mungu ambaye ndio kielelezo kizuri. Tuko na magavana wa Katirina ndani ya Pwani, wamecheza ngoma kuliko kucheza masala ya kutawala yule mji wao. Wamefuga madevu kuliko kufuga watu na uchumi na lisa. Lakini tuko na mgavana mfano mzuri tunayempenda huyu. Nilipokwenda Msambweni kumsaidia Faisal Badar, Mungu ampe mvuri ya maisha marefu. Kampeni yake ilikuwa twaifanya kwa kuzingatia time za swala. Twafanya kampeni mpaka dhuhuri, twaivunda. Tukishamaliza twenda kuswali, twapiga kilanchi kidogo, twafanya mpaka asri, twaivunda. Tukishamaliza twaifanya baada ya asri mpaka maghrib, twavunja na kila mtu enda zake. Leo Waislamu wanafanya mikutano ya siasa pindi kufikiria mambo ya swala. Mwenyezi Mungu ametupa sisi wa Pwani na Waislamu wa Kenya kiongozi ambaye ni mwadilifu, ndugu yetu Salim Mvurya, gavana wa Kwale. Atakayekuwa gavana wa Lamu si mwingine isipokuwa ndugu yetu Issa Timamy, yuko hapo. Atakayekuwa gavana wa Garissa alikuwa na mimi Lenana School, ndugu yetu Meja Deco ambaye yuko hapo. Atakayekuwa gavana wa Tana River ndugu yetu Hussein Dado yuko hapo. Sasa watu wa Wajir watatuchagulia baina ya Mukhtar deputy governor wa Wajir na Yugas ambaye amekaa hapa pia yuko hapo. Atakayekuwa gavana wa Uasin Gishu, huyu jamaa anaitwa Koti Moja, na ni kweli alikuwa akivaa koti moja. Huyu alijaribu kung'oa William Ruto kwa muda mrefu sana. Koti moja watu walimchangia huyu kumfanya governor wa Uasin Gishu. Nyinyi Waislamu kila wakati mnataka kuchangiwa na kupatiwa bure. Sisi lazima tuige mfano wa wengine. If we must be serious, we must start contributing to politics. Wa mwisho Sakaja Sachs atakayekuwa governor wa Nairobi kwa uwezo wa Mungu, atakayemwangusha yule Igathe. Huyu pia alikuwa Lenana na mimi. Hii Lenana na ugavana safari hii. Nani mwingine anatafuta ugavana? Eh? Mimi hiyo ni fwa, yeah. Hiyo ni rahisi. Aya, wale ambao nataka kuwatambua wengine, my brother, my mentor, my friend, ndugu yetu katika profesa mkubwa katika the field of finance and economics, ndugu yetu Abdul Latif Saji alitulea kuanzia tuko wadogo. Aliyekaa pale pia ni ndugu yetu Kolosh ambaye ni mbunge huko Wajir. Haki ya Mungu, Kolosh umemobilize mpaka dina ya DP. Sasa hii wewe tutakuangalia bana. Amemobilize dina. Haya, yule kuna ndugu yetu aliyokuwa waziri katika serikali ya Moi akamwambia Raila si yeye aliyoleta reforms, ni Moi aliyoleta reforms walipoamua kuacha Kenya ikuwe multi party. Ndugu yetu.